Baada ya eneo la Kiwajani kugonga vichwa vya habari kwa takriban wiki moja iliyopita kutokana na visa vya wizi wa mifugo, Kamachu TV tumemtafuta msaidizi wa chifu eneo hilo David Kathukumi na kuzungumza naye kuhusiana masuala ya usalama, barabara na hata afya.
Hali ya usalama kwa sasa tumeidhabiti, ijapokuwa kuna issues ilikuwa hapa kidogo kidogo hapa na pale, kama vile mambo na uibaji wa mapikipiki. Tumekuwa tukifanya regular patrols, tumekuwa tukiidentify au mathugs, na kwa sasa imereduce kwa rate kubwa zaidi. Ingine ilikuwa ni wakina mama, kulikuwa na wakati fulani walikuwa wananyang'anywa simu wakati za usiku, lakini kwa sasa tumekuwa tukishirikiana na wazee, tumekuwa tukishirikiana na polisi na chifu wetu, na tumekuwa tukienda patrols. Kwa hivyo hiyo issues ya mambo na insecurity imeweza kureduce. Lakini kwa upande mwingine pia tuko na changamoto kwa maana sasa saa ingine huwa sisi national government tunatarajia tena county government kwa mambo mingi. Walikuwa wameweza kutuahidi mambo na mulika mwizi. Ukiangalia pale kwa ofisi yangu kuna ile ilikuwa imeanza construction na ambayo ingetusaidia sana, kwa maana waizi wanapenda kufanyia mambo mabaya kwa mahali kuna giza, lakini tukiweza kupata mambo na mwangaza, nadhani hiyo issue tutaidhibiti kwa 100%. So ningeomba tu the county government ile mikakati walikuwa naye, tafadhali ni mwaka mpya waweze kuikamilisha, kwa maana itakuwa ni ya manufaa kwa wananchi na pia kwa sisi wenye kulinda usalama. Hiyo kwa sasa unajua, kutoka kulingana ile wakati kulikuwa mambo na reforms, hii kambi yangu iliweza kuvunjwa na wakati kulikuwa na reforms ya mambo na police administration na Kenya Police waliunganishwa pamoja, hii kambi yangu iliweza kuvunjwa. Lakini tumekuwa tukilifuatilia sana na tuko na amani, tuko na uhakika OCPD ambaye ndio anahusika, yeye ndio mhusika mkuu katika hii eneo, ataweza kuturudishia askari wetu, ndio pia tuweze kupiga patrol na pia mashida zetu hatutakuwa tukizipeleka mbali, ambayo wananchi watakuwa wanapata usaidizi kwa karibu. Itakuwa ni jambo la muhimu, lakini hiyo swala liko na ACC, liko na County Commissioner, liko na DCC na OCPD pia ako na habari, na nadhani pia mikakati inafanywa kuhakikisha askari wetu wataweza kurudi. Yeah.
Kuhusiana na barabara labda.
Upande wa barabara kwa hii sub-location yangu kweli limekuwa ni kero. Barabara mingi zimeweza kuwa haziko kwa hali ambayo inafaa, zingine zimeweza kukatwa na maji, zingine zimeweza kuharibiwa na hiyo maji na ya sewage. Lakini niko na imani kwamba the national government ikiongozwa na ile shirika la KURA na KeRRA wameweza kufacilitate at least barabara mbili kwa Kiwanjani ambayo pia imechangia pakubwa. Lakini hizi zingine minor road na feeder roads, tunaomba the county government ambayo ndio inahusika waweze kuingilia kati, kwa sababu pia kwa upande wa usalama usiku saa ingine tunaenda tunakuta barabara imeweza kufungika, tunakosa access mzuri. Kwa hivyo tunaomba the county government pia iweze kujitahidi upande hiyo ya barabara. Yes.
Na wakati ambapo serikali inaendelea kujenga barabara, vijana wanajaribu kuzuia, labda ushauri wako ni upi kwa wananchi kuzingatia?
Kwa sasa ukiangalia for the last one month tumekuwa na hiyo visa kwa wingi sana, lakini kwa sasa tumeweza kutembea kwa stages kadhaa wa kadhaa tukiongea na vijana, tukiambia vijana hii barabara inajengwa sasa inasaidia vijana peke yake, hii barabara inasaidia wagonjwa, hii barabara inasaidia patrol. Kwa hivyo tafadhali wapatie contractors ambao wamepatiwa hizo kandarasi, wapatie nafasi ya kuweza kufanya kazi yao, kwa maana ni aje utasimamisha barabara ifanyiwe kazi na hata ijaanza uone makosa yake. Hayo mimi nayapinga kwa hali ya juu zaidi, na ninaomba vijana wetu waweze kutulia na kazi ifanyike. Kama kazi itakuwa na makosa, makosa itaonekana wakati kazi kwa kufanyika. Lakini wakianza kupinga kabla ya kazi, unaona sasa wanashurutisha mipango pia ya serikali.
La mwisho ni kuhusiana na mambo ya afya, labda dispensary yetu iko.
Nashukuru county government pia, nawashukuru tena sana, kwa maana ukiangalia hapo awali sisi hatukuwa na dispensary. Watu wengi walikuwa wanaenda kupata matibabu katika county level, Isiolo County Referral Hospital ama pale Prisons Department. Lakini kwa sasa tumeweza kuletewa dispensary yetu hapa hivi karibu, tuko na daktari ndio, lakini tuko na changamoto pia. Unajua hakuna kisichokuwa na changamoto zake.
Changamoto ya kwanza ni ati vile niliposema mambo na security, hata dispensary yetu ina security ya kutosha, kwa maana sisi hatuna watchman. Dispensary yetu saa ingine ni wazee wanajitolea saa ingine kukalisha ambayo walipwi. Watchman mwenye tulikuwa na yeye ameweza kukaa zaidi ya miaka kama 2 bila kupata malipo. Pia ukiangalia upande ya cleaners, hatuna cleaners ambayo wanasaidia, ni sometimes tu community tu wanajitolea kuosha. So ningependa tu the county government iweze kuangalia tu changamoto kadhaa na waweze kuzirekebisha, kwa maana wakizirekebisha dispensary yetu itakuwa ni thabiti na inahudumia. Ukiangalia inahudumia watu wengi sana, hata ukiangalia kwa records nadhani inahudumia more than saa ingine 200 people in a day. So ningependa tu hiyo serikali iweze kuangalia hao subordinate staff waweze kutuletea ndio iwe katika mazingira yanayofaa. Changamoto ingine pia ni saa ingine ya madawa. Most of times wagonjwa wetu wanaweza kupewa prescriptions lakini madawa haipatikani. So ningependa tu wahusika wakuu wale wanahusika na upande wa madawa, tafadhali, watu wetu wanaumia, hawana any form of income. Ikiwezekana madawa wao wanaandikiwa na kupata madawa hapa, itakuwa ni jambo la maana sana. Pia upande ya mambo na laboratory, wengi wanakuja wanaumia mahali tofauti tofauti, lakini kwa sababu sisi hatuna laboratory, wanakuwa referred mahali zingine na ambaye ni pesa inatumika huko na wengi hawana pesa. Lakini nashukuru kwa maana hii dispensary yetu inahudumia watu bila shilingi, yaani hakuna chochote wanalipishwa, but wanapata usaidizi ili inahitajika bila malipo yoyote. Yes.
Labda mwisho ni ushauri wako ni upi kwa hawa wana bodaboda? Sasa inaonekana hivi visa vya hizo bodaboda zina.
Mimi kwa vijana wangu wa pikipiki ningependa wachukue, unajua usalama kwanza unaanza na wewe na mimi. Usalama sio wa chief, usalama sio wa county commissioner, usalama ni mimi na wewe. Na kwanza unafaa kujiprotect ndio serikali pia ikuprotect. Hakuna vile utakuwa unafanya kazi kutoka usiku saa unafanya the whole of usiku na unaenda to risky places na unaona kuna hii challenges of unemployment, kumekuwa na robberies, you expect ati hautaibiwa. Ningependa tu kuwaambia vijana wetu at least wakuwe makini kwa watu ambao wanawabeba ama kwa watu ambao wanawashuku, kwa maana hakuna vile mtu tu atakuja siku moja aweze kukuibia pikipiki. Ni mtu amekuwa amekupangia kwa muda mrefu na ambaye amekuwahi. So ningependa tu kuwahimiza vijana wetu wawe waangalifu sana. Siku hizi visa zimekuwa hata sio usiku peke yake pikipiki zinaibiwa. Juzi kuna pikipiki iliibiwa hapo karibu na Baselinga. Niliibiwa mchana na kijana aliweza kuumizwa zaidi. So ningependa tu waweze kuwa waangalifu wanavyofanya kazi zao.
Kutoka Kiwajani, Wadi Wabela, gatuzi la Isiolo, langu jina ni Wachombe Kamachu.